Hello and welcome to our YouTube channel. This is Boi254 YouTube studio. You are here, you are watching this channel for the first time. Please, I welcome you and I ask you and I beg you to subscribe to our YouTube channel. Today in our new program, Maisha Yangu, we are privileged to host one of our own pastor, Pastor Reverend Mondi. Pastor, niko na ile swali la uchokozi kila mchungaji ambaye ataingia katika kikao hiki na katika interview hii nitakuwa namuuliza. Ushawahi sikika mahali ukisema hutaki kuitwa daddy na washirika? Kwa nini?
Asante kwa makaribisho kwa channel ya Boi254.
Yes. Yeah.
Nimeshukuru Mungu kuwa miongoni mwa wale ambao wamehusika katika channel hii.
Yes.
Majina yangu ni Reverend Peter Omondi Ojondo, mhubiri katika kanisa la River Road.
Yes. Aha.
Ndio nimewahi zungumza neno hilo ama nimewahi lihubiri neno lile.
Yes.
Sababu ni kwamba neno daddy lina mapenzi ya kipekee na ni neno ambalo linatakiwa kutumika katika jamii ama katika ndoa ya mtu binafsi.
Yes. Okay. Yes.
Unapoitwa daddy na mtoto wako ama daddy na mke wako, kuna jinsi vile wewe mwanaume husikia katika hisia za mwili wako.
Yeah.
Akiwa mtoto wako you feel yale mapenzi ya mtoto.
Yes. Aha.
Akiwa mke wako you feel ni mapenzi ya mke.
Yes. Okay.
Kwa hivyo tukiliita neno hili kwa kanisa, wakati washirika wanapokuita, wakati mwingine ndiyo tunakubaliana, lakini unagundua ya kwamba lina mapenzi zaidi, and then utaweza jipata maybe umeenda katika njia ambayo haifai.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hivyo na advice tu, afadhali uniite pasi ama pastor, lakini daddy uniwachie mimi na jamii yangu.
Huyo ni mchungaji Peter Ojondo Omondi anasema umuite tu pastor au reverend, mambo ya daddy nyumbani. Pastor, mimi naweza kuwa nakujua, na lakini wale watazamaji pale hawezi kuwa wanakujua, labda mara yao ya kwanza kuona. Kwa hivyo ningekupatia nafasi ujiintroduce, ulizaliwa wapi, ulisoma wapi, jamii, alafu na hudumu wapi?
Kama jinsi nimesema, naitwa Peter Omondi Ojondo.
Yeah. Mm-hmm.
Mimi ni mtoto wa saba katika jamii ya watoto 8 na wazazi wawili ambaye ni Abraham Ojondo na Ann Kagea.
Yes. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Na nilizaliwa kule Kitale, mahali panaitwa Endebess, lakini zaidi tulikuzwa kule Nandi.
Mm-hmm. Okay. Oh. Yeah.
Nikasoma shule ya Kapchemosin Primary School.
Uh-huh. Yeah.
Nilipofika darasa la 8, ikabidi sasa nilipoenda nyumbani nikajiingia katika chuo cha Biblia, Pentecostal Bible College, nikasoma certificate na nikafanya vizuri, ikanipa nafasi ya kuingia diploma.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Nilipoingia diploma nikaenda katika Word of Faith, nikachukua my diploma katika practical theology.
Yeah. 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 Yes.
Baada ya kusoma hiyo nikapita vizuri, ikanipa leeway ya kuenda kwa degree program.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikaenda kwa degree program BA in Christian Education, na hapo ndipo
Yes. Yeah. Yeah.
ilipofika wakati wa graduation wakaniambia una certificate ya kidato cha 4, hauwezi kufuzu bila hiyo.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Ilinifanya nikarudi shuleni kusoma.
Oh.
Nikasoma, nikafanya mtihani wangu wa kidato cha 4 na nikafuzu na BA in Christian Education ambayo niko nayo kwa saizi.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Sitaendelea kutoka hapo.
Okay.
Nilipofika hapo nikasema ngoja nisomeshe watoto.
Okay.
God bless you. Tukahama tukarudi nyumbani, maana kule mzazi alikuwa kikazi.
Uh-huh.
Na tuliporudi nyumbani tukakaa kule nyumbani na jamii.
Yes.
Jinsi nimesema, mimi ni mtoto wa saba na tulilelewa na jamii inayomjua Mungu ambayo ilitukuza kwa njia ya kumtii Mungu.
Yes. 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 Yeah.
Na hata nina furaha kusema katika watoto hawa tuko wachungaji 4 na wengine waliosalia wote ni watenda kazi katika nyumba ya Bwana.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Okay.
Nasema heko kwa wazazi wangu.
Asante sana. Asante sana mchungaji. Kila mtoto akikua, umeniambia kwenye mko wachungaji wanne. Kila mtoto akikua anakuanga na ile kitu ya kusema labda ndakuwa nikikua ndakuwa mtu fulani, ndakuwa mtu fulani. Ilikuwa dhamira yako na madhumuni yako kuwa pastor?
Asante.
Swali zuri sana ndugu yangu.
Yeah.
Nilipokuwa nikiwa shuleni, matamanio yangu ilikuwa niwe hakimu ama lawyer.
Mm-hmm. Hakimu. Uh-huh.
Na nilipenda sana, na hata waweza kuangalia hilo neno ndani mwangu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya maisha tuliyoyaishi, baba yangu hakuwa na kazi nzuri, kama jinsi nilivyosema pale awali, sikuweza kutunukiwa.
Mm-hmm.
Hapo ndipo tulipoenda nyumbani, tayari baba alikuwa amewacha kazi ama ameretire.
Yes.
So tukaenda nyumbani, na katika hali ya kuwa nyumbani nikawa kijana mzuri wa kwenda kanisani, na nikapendeza ndani ya kanisa, nikapewa hata nafasi ya kuwa mwalimu wa Sunday school, kiongozi wa CA, pia katika idara ya vijana.
Mm-hmm. Yeah. Okay. Yes. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes.
Na nilipokuwa nafanya kazi hii, unabii ulikuwa unatolewa na watu tofauti.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Kwanza nikikumbuka tukiwa nimepeleka vijana kwa youth camp,
Yeah. Yes.
mchungaji mmoja alitoka Nairobi hii ambaye alikuja na mchungaji ambaye tunaitwa Apostle Favor.
Yes. Yes.
Tukiwa na kijana mmoja ambaye sasa ni mchungaji kule Mombasa, anaitwa Reverend Solomon Belesia, ambaye ni mchungaji wa Ukunda P.A.G.
Yes. Uh-huh. Yes.
Mchungaji alitoka sehemu hii ya Nairobi kuja kuombea jamii ya Apostle Favor.
Yes.
Na kwa umati wa watu alilitaja jina langu na akaniita mbele ya madhabahu Givogi kwa youth camp, na akanisimamisha mbele ya watu akasema ya kwamba huyu kijana anaenda kuwa mtu mkubwa katika kanisa la P.A.G Kenya na huduma mkubwa huko juu yake.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Yes. Okay.
Nakumbuka kilichotendeka baada ya huyu mtumishi kusema hivyo, district overseer by then alimnyang'anya microphone na akamfukuza nje.
Yes. Wow.
Akasema kanisa la P.A.G halina watu wa kuona, hawaamini katika kuona. So hilo neno likaingia ndani mwangu.
Uh-huh.
Lipoingia ndani mwangu, pia overseer saizi wa ni wilaya ya Pumwani wakiwa wamekuja kwetu nyumbani kwa revival, ningali kijana, tukiwa kwa ibada kwa revival, pia naye mara ya kwanza mimi kumuona, akaniita mbele ya washirika, akanisimamisha mbele ya madhabahu, akasema Mungu amemnenea ya kwamba niko mtumishi mkubwa kwa kanisa la P.A.G Kenya na nitafanya kazi katika kanisa hili kwa upana.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yes. Okay.
So hapo ndipo nilipotoka kwa hilo kanisa.
Yeah. Yeah.
Sikuwa bado nimeelewa kinachotendeka, lakini kwa usiku wa manane, baada ya wiki mbili tatu, Mungu akanitokea na nikaona ndoto ya kwamba nimeonyeshwa kitabu kikubwa cha serikali, na sauti ikaniambia, kitabu hiki ungelisoma ungefanyia kazi.
Yeah. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na ilikuwa faili kubwa na muhuri mkubwa wa serikali, lakini kwa sababu haukufaulu, kuna ofisi nyingine nimekuandalia, hiyo ndio utafanya kazi ndani.
Okay. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Na hapo nikaamuka katika ndoto na nikaanza kuomba.
Yeah.
Nilipoomba siku mbili nikiwa shambani mwendo wa saa 6,
Yes.
nikiwa shambani na lima, nilisikia nguvu ambazo ni za kipekee zikishuka juu yangu.
Uh-huh. Okay.
Nikainama kwa shamba nikaanza kuomba na machozi.
Yes.
Hapo ndipo nilitoka nikaenda kufahamisha jamii yangu, wazazi, ya kwamba nasikia mwito wa kufanya huduma wa Mungu.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Kwa hivyo wewe kuwa mchungaji ilikuwa wito.
Ni mwito.
Asante sana.
Thank you.
Pastor, katika mahubiri yako ushawahi sikia katika channel ya Boi254 ukisema kuna kisa na kuna wakati fulani uliwahi peana mke wako. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza mchungaji alipeanaje mke wake? Unaweza eleza kidogo kisa hicho?
Ni ukweli. Nakumbuka wakati wa clashes nilikuwa nahubiri Nyahururu katika kanisa la Nyahururu Main, ikiwa ni center ya makanisa 16, nikiwa center chairman wa makanisa hayo na udogo wangu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yes. Aha. Yes.
Nikiwa katika sehemu ya Nyahururu nikihubiri, kulitokea clashes, na katika hiyo hali washirika walikuwa wengi Wajaluo, wa Kisii na wa Maragoli.
Aha. Aha. Yeah.
Ikaonekana ya kwamba Watu wametoroka, wamekimbia.
Yes. Yes.
Na mimi sikuwa na namna ile, maana nilikuwa na washauri tubaki.
Uh-huh.
Lakini walipokimbia nikasema nitabaki kulifunga kanisa.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo nikiwa katika hali hiyo, ikaonekana ya kwamba usafiri ni ngumu.
Okay.
So tukabaki na mke wangu na mtoto mmoja.
Yes.
Ni ukweli kabisa na ni jambo la haki.
Yes.
Mahali ambapo tulikuwa tunakaa kwa plot, ndugu zetu ambao sitaki kutaja majina yao hapa, walikuja na mapanga.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Na walipokuja wakataka kuniua, maana walikuwa na habari ya kwamba kuna Mjaluo mmoja amebaki kwenye plot.
Okay.
Na walipokuja ikaonekana ya kwamba landlord amejaribu mbinu yote ya kunisave, lakini ameshindwa.
Yes. Uh-huh.
Kaja kuniambia sasa nyumba zangu hazitachomwa, ni heri wewe utoke.
Mm-hmm. Uh-huh.
So nilichokifanya kwa plot, tulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa hajaoa.
Yeah.
Nikikumbuka sana jina lake alikuwa kijana anaitwa Njoroge.
Uh-huh.
So kilichokuja akilini mwangu ni kwamba huyu ni mke wangu na nampenda sana, na mtoto wangu wa kwanza msichana.
Uh-huh. Uh-huh.
So neno likanijia, chukua mke wako mpelekee Njoroge, umwambie kwa sababu hajaoa achukue mke wangu awe mke wake, na leo huyo mtoto ili atakapokuwa mzima atazaa watoto na uzao wangu utaendelea.
Mm-hmm.
Hilo ndilo jambo lililokuja kwa mawazo yangu. Nikatoka nikachukua mtoto yule mke wangu, nikaenda kwa ujasiri kwa huyo kijana, nikampa mke wangu.
Mm-hmm.
Ni neno lililotendeka wazi, watu wakiwa mashahidi. Na nilipotoka sasa, nikaenda na Biblia yangu nimeibeba, na ni hii ambayo ningali nayo.
Yeah. Yes.
Nikaenda kwa gate kufungua mlango ili wamalizane nami.
Yeah.
Mungu akatenda muujiza.
Uh-huh.
Watu wa ploti yote wakapiga nduru, wakasema tutaona damu ya mchungaji ikimwagika na sisi tukiona, heri sisi tuwawe kwanza, mchungaji awe wa mwisho.
Yeah. Yes.
Hivyo ndivyo nilivyopona na nikaendelea kukaa Nyahururu na nikakaa na wao na Mungu akanisaidia.
Pole sana mchungaji.
Asante.
Ilikuwa kisa kigumu sana katika maisha yako.
Asante.
Tuseme kwa ajili ya interview hii, wewe umetangaza kuwa unataka kiti kikubwa kwa dini hii jinsi ulivyotabiriwa kutoka kitambo. Lakini ofisi iliyoko katika ofisi ikiongozwa na GS Lianda imesema ya kuwa uchaguzi unazitishwa tu iwapo ile rifle ya makundi mawili katika dini yetu itaondoa kesi mahakamani. Msimamo wako ni upi?
Swala la uchaguzi katika kanisa la P.A.G Kenya kwa saizi nitaweza sema ni kizungumkuti, kwa sababu ya ile hali ambayo mimi mwenyewe binafsi nimehusika ndani kujaribu kulete na wenzangu kulete hivi vikundi viwili visikilizane,
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
kulingana na utofauti wao pengine katika mausia ama mawazo.
Uh-huh. Yes. Yes.
So tumejaribu, tumekuwa na mikutano kadhaa tukijaribu kuomba General Superintendent wetu Reverend Patrick Lianda
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
akubali uchaguzi ufanyike.
Mm-hmm. Yes.
Pia tukaenda kwa caretaker wakubali kesi zitoke kotini.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo hii timu mbili kwa sahihi hawajakubaliana.
Okay.
Na nikiweza kunukuu advice ambayo koti ilipeana, isema ya kwamba wakuje pamoja wakubaliane na wapeleke habari ya kwamba wamekubaliana uchaguzi uwepo.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Lakini kufikia sasa sina uhakika uchaguzi utakuwepo, na sina uhakika kama hivi vikundi viwili vitakutana hivi karibuni.
Yeah. Wow.
Sababu ni kwamba mara ya mwisho tumekuwa kwa former governor Reverend Akaranga.
Uh-huh. Uh-huh. Karanga. Yes.
Tukiwa kwake tulikuwa tumejaribu kwenda hatua kadhaa za kujaribu kumaliza huu mzozo.
Yeah. Uh-huh. Yes.
Aspirants wote tukahusisha mzee Akaranga ambaye alikuwa admin wa kanisa hili pale mwanzo, naye Akaranga akaita General Superintendent na timu yake, akaita caretaker na timu yake, akaita petitioners wa kesi kotini.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yeah.
Hao wote walikuja Na lengo lilikuwa tu moja, wakubaliane kulingana na advice ya koti ili consent iandikwe na uweke mkono ya kwamba kesi zimeondolewa kotini na uchaguzi uwepo, na Reverend Patrick Lianda aitishe uchaguzi.
Yes. Yeah. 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 Yes.
Lakini mmoja hakufika ambaye ni Patrick Lianda kuweka sahihi yake, na mambo yakasalia mahali pale.
Yes.
Kwa hivyo kufikia saa hizi hatuna uhakika kama kura itafanyika hivi karibuni ama ni lini.
Unaweka wazo mawazoni mwangu ya kuwa nikuulize swali ambalo sikuwa nimepanga kuuliza. Katika P.A.G ni lazima General Superintendent aitishe uchaguzi au?
Ya katika katiba yetu ya P.A.G Kenya ni wajibu wa General Superintendent kuitisha uchaguzi.
Yes. Aha. Okay. Okay.
Amepewa hayo mamlaka, na kama yeye amefail, and then council, tuko na council ambayo inatakikana pia nayo ichukue yale mamlaka, na kama council imefail, then kuna yule ambaye anaitwa church admin ambaye inatakana achukue hilo jukumu.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Okay. Aha.
Lakini sasa shida ambayo tuko ndani kama P.A.G Kenya,
Yes.
uchaguzi unaotambulika ni wa 2013 na kanzo hiyo ilimalizika baada ya miaka 5.
Yeah. Okay. Oh.
Sasa kanzo ambayo imekuwa baada ya 2013, baada ya miaka 5 ya kwanza, haikuwa na uwezo ule wa kuweza kuitisha uchaguzi.
Yes. Yes. Okay.
Pia admin amemaliza kipindi chake.
Oh.
Sasa kanisa hili liko tu mikononi mwa Bishop Patrick Lianda, na yeye ndiye ana uwezo kikatiba kukubali na aitishe uchaguzi.
Asante sana mchungaji. Mambo ya kusikitisha na ya kuhuzunisha zaidi katika kama kanisa linaendeshwa hivyo. Nikuulize tu, kwa ajili umetangaza unataka kusimama kiti cha General Superintendent. Je, unasukumwa na kundi moja ama ni wito kutoka ndani?
Kusimama kiti cha General Superintendent sijasukumwa na mtu yeyote.
Yes. Okay.
Ni mwito ulio ndani mwangu.
Yeah.
Ninapoona kanisa jinsi lilivyo na ninapojipima kwa makanisa ambayo nimepitia ndani na muda ambao nimekaa katika huduma huu, kuna yale mambo ambayo ninayaona nikipata nafasi ya kuwa kiongozi mwamuzi mkuu wa kanisa hili la P.A.G Kenya, kwa njia moja ama nyingine nitaliongoza kanisa hili kwa njia itakayompendeza Mungu.
Uh-huh. Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo ni mwito ulio ndani mwangu kama jinsi nilivyosema pale awali, na nimekuwa pia, unabii umekuwa ukitokea kwa wachungaji ambao ni wengi, ambao siwezi kuwataja majina yao kwa heshima ya majina yao, wamekuwa wamekuja wakiniombea, wakiniambia Mungu amesema, Mungu amesema, na pia nami Mungu akaninenea katika njia tofauti tofauti, hadi katika ndoa yangu kwa mke wangu Mungu akanena.
Okay. Yes. Yeah. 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 Okay. Yeah.
Kwa hivyo nina uhakika nina nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu, kulilinda kanisa la P.A.G Kenya.
Mm-hmm. Asante sana mchungaji. Tuseme uchaguzi ungeitishwa leo ama General Superintendent Lianda angeamka asubuhi ya leo aseme uchaguzi uko mwakani Januari, umejipangaje? Uko na uwezo wa kusafiri kutoka hapa kwenda Busia, Turkana, kwa sababu P.A.G iko kila mahali Kenya?
Asante kwa swali hilo.
Yeah.
Ukweli wa mambo ni kwamba mimi sina uwezo wa kusafiri. Uwezo wangu ni huu ambao niko na wewe kuongea.
Yeah. Okay.
Hatimaye kila msikilizaji afuatilie, anisikie, asikie wazo langu na maono niliyo nayo kwa kanisa hili.
Yeah. Yeah. Yes.
Na hiyo ndio uwezo wangu, na pale nitaweza kufika, nitafika.
Uh-huh.
Lakini uwezo ule wa kifedha siwezi sema ya kwamba nina uwezo wa kifedha kama wenzangu walivyo nao.
Okay.
Maana miongoni mwa walio ambao tuko nao katika kinyang'anyiro hiki, wengi wamekuwa ma district overseer ambao wamekuwa na ile upper hand ya kupata fedha.
Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Wamefanya vipindi kadhaa, lakini mimi ni mchungaji tu wa kanisa na ninategemea tu kanisa hili.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hivyo ule uwezo wa kusafiri hapa na pale sina, lakini nina uwezo wa kusafiri hapa na pale kupitia mtandao huu.
Yeah.
Asante sana kuja katika Boi254, tutakusafirisha Kenya mzima.
Amen.
Na niulize tu swali lingine linalofuatilia ya kuwa ndani ya uongozi wa mtumishi wa Mungu General Superintendent Lianda, P.A.G imekuwa na mafanikio kiasi, sijui kama unaweza kukubaliana nayo, lakini ndani mwa uongozi wake ndio kanisa letu ama dini yetu ya P.A.G imekuwa na kituo cha redio. Umefurahishwa na uongozi wake ama unasemaje?
Asante. Nitaweza kusema Bishop Patrick Lianda amefanya kazi ambayo Mungu alitaka ifanye.
Yes. Yes.
Na kazi ya Mungu hatutoi makosa, tunasherekea kwa kazi ya Mungu na mafanikio ya mwenzetu ambayo amefanikiwa.
Mm-hmm. Yes. Yeah. Okay.
Kwa hivyo sina lolote la kusema nimekataa ama ninakubaliana.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Okay.
Si tunashukuru Mungu kwa wajibu wake na jinsi amefanya kazi yake, jinsi Mungu alivyotaka kufika mahali amefika.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Tunashukuru Mungu.
Asante sana. Ndani mwa uongozi tu wa General Superintendent Lianda kumekuwa na migogoro ndani ya dini yetu ya P.A.G mpaka kumetokea, inasikia ile caretaker P.A.G original. Ukifanikiwa ama Mungu akikujalia uchaguliwe, unapangaje? Una uwezo na una mikakati gani ya kuleta vikundi hivi pamoja ili tufanye kazi pamoja, mchungaji?
Asante kwa swali hilo. Swali hilo ni zuri sana.
Yes. Yeah.
Jinsi unavyoliuliza nimelielewa vizuri.
Yeah. Yes.
Kwanza umesema kitu nikichaguliwa.
Yeah.
Kumaanisha ndio tuchaguliwe lazima tuwe na umoja.
Yeah.
Kwa hivyo nitakapochaguliwa kuna maana ya kwamba P.A.G itakuwa imerudi katika umoja.
Yeah. Okay.
So ni wajibu tu wangu kuhakikisha ya kwamba hili kanisa limebaki katika huo umoja na katika hali ya kuendelea ili tusirudi katika migogoro.
Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah. Yeah.
Na jambo ambalo nitaweza fanya, maana tayari kanisa litakuwa kwa umoja.
Uh-huh. Yes.
Number one, nitatengeneza,
Yeah. Yeah.
maana kitu kinacholeta shida kwa kanisa hili ni katiba.
Yeah.
Nitahakikisha nimefanya major amendments.
Okay.
Kuna wale ambao wanasema wanataka minor amendments, kuna wale ambao wanataka new constitution, lakini nimejaribu kuangalia katika hiyo hali, mimi nikaona nikichukuliwa kuwa general superintendent sitalete new constitution, maana yenye imetuletea shida hii ni wakati Bishop Patrick Lianda alitaka kuleta new constitution, na ndio maana imezaa mambo mengi.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Hapana. Mm-hmm. Yeah. Okay.
So na wale ambao wanasema minor amendments itawacha mambo mengi sana katika katiba yetu hii.
Yeah. Yes.
So mimi nitafanya major amendments ambazo nitegemea kwa vitu kadhaa ambavyo vinahitajika katika katiba yetu ya P.A.G Kenya virekebishwe.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho ni cha muhimu kinacholeta shida mahali hapa ni upande wa fedha.
Yes. Okay.
Katiba yetu hii haizungumzii jinsi ya matumizi ya kifedha, na kila mtu anapoangalia ofisi hiyo aangalii utumishi, anaangalia fedha.
Okay. Ah. Oh.
Kwa hivyo nikichukua, Mungu akinipa neema kupitia kwa watumishi wa Mungu ili niwe general superintendent, nitahakikisha kwa siku 100 nimefanya major amendments na niangalie upande wa kifedha.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Hata mimi general superintendent nilipwe mshahara, tuwe na commission ambayo itashughulikia mambo ya kifedha na ilipe wafanyikazi wote wa P.A.G Kenya mshahara na matumizi mengine, na fedha zinazosalia zifanye majukumu mengine.
Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Jambo lingine ni kujaribu kuweka kama idara ya wazee ambao watakuwa kanzo ya kupeana ushauri, ili kwamba kanisa linapoingia katika mgogoro wawe na uwezo wa kupeana ushauri, na general yoyote ama kiongozi yoyote atakayeenda kinyume na ule ushauri, and then wawe na mamlaka ya kuchukua ule uwezo na kuitisha uchaguzi within 90 days or 60 days.
Yeah. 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 Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yeah. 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 Yeah.
So kuna vitu vingi ambavyo inatakana viwe katika katiba yetu, na si mimi kwa uongozi wangu sitaitoa, nitatengeneza tu ama nitapeana mwanya wa kutengeneza major amendments.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Wake wetu watambulike kikatiba, watoto wetu watambulike kikatiba, kanisa lifanye majukumu yao kikatiba, wilaya zifanye majukumu yao kikatiba, Na kila kitu kienende kulingana na katiba ile ambayo itakuwa in place.
Mm-hmm. Yes. Yeah. Yes. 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 Mm-hmm. Uh-huh. Yeah. Asante sana. Kuongelea kuhusu mwanya, shikilia tu hapo kama umechaguliwa, ya kuwa ushawahi sikika katika studio ya Boi254 ukisema ikiwa mchungaji, ukiwa general overseer na mchungaji wote aletwe mbele yako, general superintendent, yeah, general superintendent, usikike mchungaji wote aletwe mbele yako ya kuwa ako na kosa la kupatikana either na mke wa mtu ama na mume wa mtu, utahandle kesi hiyo?
General Superintendent. Yes.
Bado nashikilia msimamo huo?
Bado nashikilia huo msimamo. Sababu ya kushikilia huo msimamo, unajua ni jambo la aibu sana.
Yes. Yes.
Jambo kama hilo kuzungumziwa na kiongozi mkuu wa kanisa.
Yes.
Hilo ni jambo ambalo linahitaji number one, uchunguzi wa kimakini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lazima ujue huyu mchungaji ni kwa nini aliingia katika hali hii, na huyu mwanamke ni kwa nini aingie katika hali hii.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Na kwa sababu nitakuwa na district overseers kwa ground, hiyo itakuwa wajibu wao, na itakapokuwa wajibu wao wafanye uchunguzi wa kimakini.
Yeah. Yes. Okay. Yeah.
Pengine kwa major amendments tutaongeza vipengele vile ambavyo vitawasaidia kufanya uchunguzi step by step.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana wachungaji wengine wamepatikana katika hali hiyo kwa kutojielewa, maybe walipewa chakula na wakajipata katika kile chakula.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Adui ametumia yule mwanadada, amefanya jinsi anavyoona ili aweze kumwangusha mchungaji.
Yes. Yes.
So kuna mambo mengi ambayo itahitajika kiongozi wa wilaya ashughulikie, aiangalie kimakini kabla mchungaji hajashutumiwa katika kile kiwango cha uchungu.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then
Yeah.
wakitoa uamuzi wao na walete kwa ofisi yangu, huu ndio uamuzi na nifate nione ni ukweli ambaye amefanyika, wamefuata utaratibu.
Yes. Yes. Yes.
Sitakuwa na sababu tena ya kuita kesi kama hiyo.
Yeah.
Wao watamalizana na wachungaji kule chini, na mimi sitakalia kesi kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Na ikiwa mchungaji hatakuwa ameridhika, kuna tribunal ya kanisa, kuna koti ya kanisa, atafanya appeal aende huko, and then huko wamalizane na yeye kulingana na appeal yake.
Yeah. Yes. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hivyo ningali na huo msimamo, sitaketi kwa ofisi kufanya kesi ya mwanamke mimi.
Asante sana. So nishikilie tu hapo kidogo, swali la nyongeza hapo. So akiwa kama ni overseer utafanyaje?
Kama ni overseer, basi kama ni overseer huyo ni wa kiwango cha juu.
Yeah.
Sasa hatafanywa na wilaya ama uongozi wa wilaya, lakini tuko na kitengo katika ofisi ya juu ambacho kinaitwa DAC, kitengo cha kurekebisha, kuonya na kufanya upatanisho.
Yeah. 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 Yes. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Kitachukua hiyo mandate kuhakikisha huyo overseer ambaye amepatikana katika mambo haya.
Yeah. Yeah.
Kitengo hicho nitapeana mamlaka kwa kitengo hicho kifanye uchunguzi na kilete uamuzi ambao ninajua watakuwa wanaamua kulingana na yale ambao wameyapata.
Yeah. Yeah. Asante sana. Ushasema labda ukichaguliwa kutakuwa ushapata kitambo ule mwafaka kati ya makundi mawili. Nikuulize tu wito wako ama mashauri yako kwa makundi mawili yanayokinzana ni upi?
Ushauri wangu kwa haya makundi mawili ambayo yanapingana ni kwamba kanisa ni kubwa kuliko mtu binafsi.
Yes. Yeah. Yeah.
Pia kanisa sio la mtu, ni la Kristo.
Uh-huh. Mhm.
Na kama ukweli tumeokoka na tunahubiri injili ya kupeleka watoto wa Mungu mbinguni, ya kwamba
Mhm. Aha. Mhm.
tunahubiri injili na tufanane na neno, wacha tufanye yanayotakikana kufanyika.
Aha. Aha.
Tuache mambo mengi, tuende kotini, tutoe kesi kotini, tupatie Reverend Patrick Lianda nafasi yake, aite conference, apeane notice, aite conference, tuende kwa uchaguzi.
Aha. Yeah. Yes. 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 Aha.
Hao watu wawili, vikundi viwili vikuje pamoja. I'm very sorry, pengine niongeze neno hapo.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Vita vya P.A.G Kenya nikiviangalia vizuri ni vya watu, vinafaidi tu watu wawili, na vita hivi ni vya watu wawili.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa hivyo hao watu wawili ambao sitaki kuwataja mahali hapa, wasikilizane na wamalize migogoro yao.
Yes. Yeah. Yeah.
Mmoja aheshimu mwingine na mwingine aheshimu mwingine.
Yes. Yeah.
Heshima sio utumwa.
Asante sana. Karibu nikwambie wataje, lakini umesema utawataja. To assume uchaguzi umetangazwa na labda umechaguliwa sasa kama Kama General Superintendent, nitajie mambo mawili utafanya ya mwanzo.
Sisi kanisa sio kama siasa.
Yes.
Inatakana tutofautishe siasa na kanisa, kwa sababu wanasiasa ndio wanaosema nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini mimi nitakachokifanya
Yes.
ni kile kinapatikana katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 7,
Yeah. Yes.
ambalo neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yeremia.
Yeah. Yeah. Kidogo tu kuelekezwa, wanasema wafanye mambo kidogo alafu tuendelee.
Thank you.
Asante. Asante sana mchungaji. Kabla tuende mapumziko, nilikuwa nimekuuliza swali ya kuwa mambo yapi mawili ukichaguliwa kama GS utayatenda?
Asante.
Yeah.
Kama jinsi nilikuwa nimetangulia kusema, kanisa sio kama siasa.
Yes. Yeah.
Kanisa ni tofauti na siasa. Wanasiasa watakwambia watafanya hili na lile na lile, lakini mimi kanisa ni tofauti sana.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Nikichaguliwa kuwa General Superintendent, nitaenenda na neno ambalo Mungu alimwambia Yeremia, mlango wa kwanza wa Yeremia mstari wa 7, ya kwamba enda, fanya na useme.
Yeah. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Enda, fanya na useme nitakayokupa.
Fanya. Okay.
So mimi nitakapoingia kama General Superintendent, nitaenda kufanya chenye Mungu atataka nifanye, na nitasema chenye Mungu atanipa niseme, na nitaenda penye Mungu amenipeleka, amenisema niende.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Uh-huh. Yeah.
Ninaposema mambo haya, pengine ningepata nafasi ningelisema kwa upana sana.
Yeah. Yeah. Naweza jieleza.
Ni jambo la kwanza, ninaposema nitaenda, kama Mungu anasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia enda.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Mungu akamwambia Yeremia enda.
Yes.
Na mimi ninasema nikichaguliwa nitaenda.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika katika kanisa hili la P.A.G.
Yes.
Kitu cha kwanza, nitakapochukuliwa nitaenda kwa mwito wa Mungu kutafuta mahusiano ya kanisa hili na makanisa mengine.
Yeah. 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 Yes. Uh-huh. Okay.
Nitatoka kama General Superintendent
Yes. Yeah. Mm-hmm.
kuhakikisha ya kwamba kanisa la P.A.G linaambatana na makanisa mengine katika utendaji kazi.
Uh-huh. Yes. Yeah. Yes.
Ni mara mingi tumesikia shida ikiwa katika nchi yetu ya Kenya.
Uh-huh. Uh-huh.
Utasikia makanisa mengine yamefanya hili na hili, lakini kanisa letu la P.A.G hautalisikia mahali popote.
Yes. Yeah.
Tena jambo la kushitikisha ama la kushangaza, unagundua ya kwamba makanisa mengine yanakuwa na uwezo wa kupeleka wachungaji wao katika nchi za nje kwa makongamano tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes.
Na letu la P.A.G Kenya, sijawahi sikia tumeenda kule Canada, tumeenda Amerika kwa mikutano kama hiyo.
Uh-huh. Yeah. Yes. Yes.
So wachungaji wa P.A.G ni wa P.A.G tu, wamekaa Nairobi hii ama Kakamega ama Kisumu, wana rotate within Kenya.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Kwa hivyo nikichukua kuwa General Superintendent, nitahakikisha ninalete mahusiano ya kanisa la P.A.G Kenya na makanisa mengine, ili wachungaji wetu wawe motivated hata kwendako katika nchi za nje kuhusika kwa mikutano ya kimataifa, na wanalete ujumbe jinsi Mungu anavyotenda kazi.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes. Okay.
Nitaenda pia
Yeah.
kutafuta wafadhili.
Yeah.
Tuko na wafadhili, kanisa la P.A.G halina wafadhili, lakini tutaweza kupata wafadhili kama wale waliofadhili Pentecostal Bible College wakajenga Morrison Dormitory.
Yes. Okay. Yeah. Yes. Uh-huh. Yeah.
Nitachukua hiyo nafasi ya kutafuta wafadhili, hata tuweza kuwapata katika nchi ya Kenya, maana katika nchi hii yetu ya Kenya tuko na wasomi wengi, ni watu wa utajiri, ni watu wana fedha ambao wataweza wekeza katika kanisa hili.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Nitaenda kutafuta watu hawa niwalete on board, ili ya kwamba waweke input yao ya kimawazo na mambo mengine kwa hili kanisa lirudishe heshima yake.
Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Okay.
Nitaenda kufanya, ni mambo mengi ambayo siwezi kuyasema kwa wakati mmoja nimalize na kwa muda ambao tuko naye.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
And then jambo la pili nimesema kufanya.
Yeah.
Kuna mambo ya kufanya.
Yes.
Kuna mambo ya kufanya kama kutengeneza katiba chini ya siku 100.
Yeah.
Nimesema ya kwamba kufanya major amendments za katiba.
Amendment. Yeah.
Mambo kama hayo nitahakikisha yanafanyika.
Yeah. Yeah.
Nitahakikisha nitafanya wilaya ziwe na uhuru wake wa kufanya kazi kikatiba.
Yeah. Yes.
Sio kuvunja katiba, kufanya kazi kikatiba.
Katiba.
Nitafanya wachungaji wajisikie waliitwa na Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Nitachukua hiyo nafasi ya kuweka ama kufanya vitu ambavyo vitasaidia mchungaji ajisikie ya kwamba ni mhuduma.
Yeah. Yes. Yes.
Unajua saa hizi jambo la kushangaza ndugu yangu, wachungaji wa P.A.G wanakaa kama watoza ushuru, hawaheshimiki, wako kama wafungwa, wako katika ile kitengo cha kwamba nikikohoa ujue mdozi amekohoa.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Wow.
Lakini vitu kama hivyo, nikiingia katika ofisi nitahakikisha mchungaji amepewa heshima yake.
Yes. Yes.
Yeye ni kiongozi wa kiroho wa kanisa, na anapokuwa kiongozi wa kiroho wa kanisa lazima aheshimike na mambo mengine.
Yes. Yes. Sawa.
And then ya mwisho kusema, nitasema yale Mungu ametaka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninaposema yale Mungu ametaka, ninamaanisha ya kwamba nitasikiza ushauri kwa wale ambao watanishauri kimaakili, na nisikize sauti ya Mungu.
Yes. Yeah. Yes. Okay.
Nitasikiza yale Mungu anavyotaka niseme ama yale Mungu anavyotaka nitende.
Yes.
Sitaenda kama kipofu.
Yeah.
Lazima nichukue muda niombe juu yake, nijue ninapoenda, kama ni kwa wilaya fulani kufanya majukumu fulani, ni nini kinahitajika.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Nitajitenga kwa ajili ya shughuli kama hiyo. Kwa hivyo kanisa sio kama ulimwengu.
Yeah.
Sisi tunaenenda jinsi Mungu atakavyotaka tuenende. Kwa hivyo mimi nikiingia, agenda zangu ni tatu, na pengine kwa wakati mwingine nitaziweka kwa formula nzuri wakati nitakuwa nazindua siku yangu ya rasmi, tukishajua siku ya ukura, alafu nitasema hizi agenda kwa upana ndio watu waelewe ninachokizungumza.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Asante sana mchungaji. Hiyo ilikuwa swali langu next, kwa siku zako 100 ungefanya nini ofisini? Lakini sasa mwisho kabisa nikuulize, kwa waandalizi wa uchaguzi, kama utakuwa, natumia neno kama utakuwa, ushauri wako kwao ni upi?
Umetumia neno kama nitakuwa. Nataka nikwambie nitakuwa, kwa sababu katiba hii ambayo niko nayo mkononi inanipa nafasi hiyo.
Yeah. Yes.
Nikisoma kipengele cha 12.4 inasema ya kwamba hitimu za maafisa wakuu, inasema maafisa
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
wakuu watakuwa washirika wa P.A.G Kenya, ambapo mimi ni mshirika zaidi ya miaka 40.
Yeah. Yeah. Yes.
Nao watakuwa watu wenye ujuzi
Yeah. Yes. Yeah.
uliokomaa na uwezo, ambapo mimi nina ujuzi huo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani?
Yes.
Naweza kupa makanisa ambayo nimepita ndani, uangalie jinsi nimefanya kazi, track record yangu.
Ah. Yes. Yes. Yeah.
Hakuna mahali ambapo pengine kwa njia moja ama nyingine kuna dosari, ambapo and then lingine linasema ambao umri wao hautapungua miaka 40.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa saizi niko na miaka 44.
Yes.
Kwa hivyo nina qualify. Kwa njia nyingine najaribu kuambia nina qualify.
Yeah.
And then mbele inasema wakati wa uteuzi awe amewekewa wakfu mikono kwa kipindi kisichopungua miaka 10.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Niliwekewa mikono 2007. Saizi ni miaka 16 down the line, nikiwa mchungaji, nikiwa reverend.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana na katiba nitakuwa kwa kinyang'anyiro, I qualify.
Yes.
Na kwa huduma ambayo nimefanya I qualify. Kwa track record I qualify.
Yes.
Nitaweza kupa makanisa pengine kama nitakupea mfanye uchunguzi.
Nitakupatia nafasi.
Okay. And then mfanye uchunguzi. Kwa hivyo nitakuwa kwa wale ambao watasimama. Na ushauri wangu kwao, jibu la mwisho, ushauri wangu kwao wale ambao tuko kwa competition pamoja nao, hii sio siasa ya ulimwengu ya kuchafuana majina, ya kuchukiana, ya kufutana huku na huku.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Ah. Yes. Yeah. Yes.
Hapana, hii ni uchaguzi wa kupractice upendo wa Mungu.
Yeah.
Penda mwenzako, penda mwenzako Penda mwenzako hata kama unajua ulemavu wake na amesimama, kumbatia ule ulemavu wake, muinue aende.
Nataka kutazama ile kamera waambie kabisa. Yes. Yes. Yes.
Akipita ni wewe umepita, akianguka na wewe umepita, yeye hajaanguka ni wewe umepita.
Yes.
Tutakumbatiana na kazi ya Mungu iende mbele.
Yeah. Yeah.
Kampeni hii isiwe ya kuuana, iwe ya upendo wa Kristo.
Yes. Yeah.
Atakayeshughuliwa tutasema amina, Mungu ameongea, tutamsupport afanye kazi ya Mungu.
Yes. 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 Asante sana. Nilitumia neno kama kwa sababu bado hatujajua tarehe kama itakuwa, ilifaa iwe Disemba lakini haikuwa. So niseme tu nikupatie nafasi utaje ile makanisa ambayo umesema, alafu utume salamu kama unataka kutuma salamu, na watangazie watu kanisa lako ni lipi. Alafu kwa hayo mwisho tu kabisa, ningekupatia nafasi labda utaje hata namba yako ya simu watu wanaweza kukupata.
Asante.
Unaweza angalia ile kamera.
Asante. Nilianza kuwa mchungaji nikiwa na miaka 21.
Yes.
Kanisa la kwanza lilikuwa Cheptebu P.A.G katika wilaya ya Goibei.
Yes. Yes.
Kanisa la pili likawa Cheptrei, Goibei District.
Yeah. Yeah. Yes.
Kanisa la tatu Mugabagabo, Goibei District.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nalipenda kanisa hili maana hapo ndipo nilifanyia harusi.
Uh-huh.
Kanisa la nne ni Karirikania, inapatikana Narok, ilikuwa katika wilaya ya Nakuru.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Kanisa la tano ni Nyahururu Main.
Yeah. Yes.
Kanisa la sita ni Bukulunya kule Chavakali, hapo nilikaa miaka 8.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kanisa la tisa ni Elongo P.A.G katika Zibalo District.
Yeah. Yes. Yes.
Kanisa la tano, la sita, la saba ni Imani P.A.G, iko katika wilaya ya Mabusi, and then Bypass Gashe District, na sasa iko River Road P.A.G District.
Uh-huh. Saba. Yes. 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 Yeah. Yes.
Kwa hivyo ukitaka kunijua zaidi, enda kwa haya makanisa, angalia track record yangu.
Yes. Yeah. Yes.
Ukiangalia track record yangu utajua mimi ni nani na tajriba yangu katika huduma huu ni upi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Nimewahi kuwa senior pastor katika wilaya ya Zimalo.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa senior pastor, tukafanya kazi na Askofu Nebert Mudaki.
Yeah. Yeah.
Nasema Mungu ambariki, alinilea kama baba.
Okay.
Mungu ambariki.
Asante.
Kwa hivyo asante kwa huduma wangu.
Yeah.
Ukitaka kunifuatilia, fata hayo makanisa, utajua track record yangu.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa haya makanisa kuna yale nimenunua viwanja kama Bukulunya P.A.G nilinunua kiwanja, nimenunua kiwanja.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Elongo P.A.G nimenunua kiwanja eka moja na title deed kwa kanisa la P.A.G Kenya.
Yeah. Yes. Yes.
Nyahururu nilipigana kiwanja kama wameuza, kimechukuliwa na ninaingizwa kama kiwanja kimechukuliwa.
Yeah. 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 Yeah.
Nilipigana hadi wakapewa mahali walipo.
Yeah.
Nashukuru Mungu nimefanya kazi.
Uh-huh.
Nimejenga nyumba za wachungaji, nimejenga makanisa mengi.
Yeah. Yes.
Ukitaka kufuatilia, enda kwa makanisa haya ama wilaya hizo, utapata habari kuhusu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niseme salamu zangu, nisema nipeane salamu.
Yeah. Tena salamu.
Napeana salamu kwa wachungaji wote, especially CO7 class.
Yes. Yes.
Alafu napeana salamu zangu pia kwa wachungaji wote Kenya ambao wananijua na wale ambao wanijui.
Yeah. Yes.
Nawapa salamu, ninawapenda.
Mm-hmm.
Nasema Mungu awanenee, muone Reverend Peter Mondi Ojondo.
Yeah.
Mwisho kabisa nipeane salamu kwa mke wangu na watoto wangu.
Yeah. Yes. Yes.
Mungu alinibariki na mke mmoja, amenibariki na watoto wanne.
Yeah. Yes.
Msichana wangu wa kwanza amefanya kidato cha 4, msichana Lois Miza, Jedidia Ojondo,
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Obadiah Asikira na Obadiah Onacha na Jeremy Asikira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nawapa salamu zangu na mama mzazi na mandugu zangu tuliozaliwa nao katika tumbo moja, nikiheshimu Reverend Tom Maina akiwa baba wangu pia wa kiroho.
Asante sana mchungaji, nashukuru kwa kuja katika Boi254.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante.
Asante.
Asante.